Sasa mimi nakuamini sana. Na pia umwambie na mwenzio. Kwa sababu gani? Ninachokitaka mimi tuje tumuoneshe kwamba sisi ni wanaume, sio maneno maneno, peleche peleche, mdomo mdomo. Sijui ushanielewa.
Hapa nakuelewa.
Hakikisha yule mkewe anakuwa mikononi mwangu. Mkewe akifika mikononi mwangu mimi ndo atajua kwa nini ametukana wanaume.
Sasa Blai, hapo mimi ndo nimekuja kuelewa kwamba alikuja kukutukana. Na haiwezekani wewe mtu mzima akuzalilishe. Ina maana wewe unataka umuoneshe wanaume wako kwamba upo wapi. Unataka kumchukulia mkewe, si ndio hivyo?
Hili aache jeuri na ngenga zake. Yule anaweza kunitukana mimi? Sisi tunatukana kivitendo.
Yes, come on. Sasa hapo ndo nilipokuja kuelewa mimi. Sasa Blai, hilo halina shida. Mimi nitaenda kumfuata mwenzangu Moyo nimuelekeze kwamba kuna kitu gani kinakusumbua.
Ajalini kwenye mji ule wanitukane mimi. Sasa mimi siongei na maneno. Mimi situkani matusi haya ya mdomoni. Mimi matusi yangu ya vitendo. Fanya mfanyavyo. Yule mkewe sijui Recho sijui nani hawe mikononi mwangu. Nikishakuwa naye mikononi mwangu, afu cha kufanya yeye taarifa ataipata. Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa Blai.
Umwambie mwenzio yule. Nyinyi wazee wa kudownload mimi nawaamini sana ya.
Najua sisi wazee wa kudownload hamnaga kitu ambacho kinatupita. Hilo umeongea, sisi tumekuelewa. Nitamfikishia taarifa mwenzangu, nimuelekeze kwamba kipi kinatakiwa kifanyike.
Yaani mkidownload kila kitu kiko sawa.
Sasa je, kuna maokoto?
Bwana mchumba kama unavyoona mwanangu.
Au sio?
Kama unavyoona mzigo una kipengele chochote.
Kwa mazingira tu. Mimi mwanangu nimeridhika.
Au sio?
Mazingira mali yenyewe kweli kweli.
Wewe mwenyewe unaona shairi bado mpya yuko vizuri kabisa. Umeona? Kitu kipo vizuri. Mwenyewe angalia mazingira.
Bwana. Hapa mimi mwanangu sina kauli.
Au sio?
Sina kauli. Labda unajua usio kaniuliza mambo kwa ndani je?
Kwa nini iko vizuri mzee? Wewe pita kule angalia mazingira.
Okay sawa.
Chumba iko vizuri.
Yaani
Bwana ingia ndani ucheki sasa.
Oh.
Huko ndo tunapokuja. Unapupa sana. Umeiona hii? Kama mtafanikiwa hilo swala, mkewe yule mpumbavu yule mjinga nitampata, atakuwa kwenye himaya yangu, basi mtapata hizi 20. Kama mtafanikisha huo mpango, mtapewa hizi 20, yani 1, 2, 3 mpaka 20. Alafu hii ni yako tu, simpe yule. Yule naye atapata yake.
Haina shida.
Mkifanikisha tu, kimpata yule mjinga lazima tumkomeshe.
Sasa Blai, mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Aidha unamtaka na mmewe au mkewe peke yake.
Naanza na mkewe. Nikishampata mkewe, nitampiga picha, nitamposti na nitamtumia, ili yeye ajue kama kuna vidume. Yeye anatukana mdomo, si tunatukana kwa maneno na kutumia pesa. Mjinga yule.
Basi Blai, umemaliza. Hiyo kazi imeisha. Kwanza mimi nitamfuata Moyo, nitamuelekeza. Bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mwanangu hajawahi kuniangusha kwenye mambo hayo. Ngoja nimfuate. Sasa hapo kama kawaida yangu.
Umepigaje hapo? Sasa unaenda wapi?
Asi, changanyikiwa kumbe kwako. Bwana Blai, hilo limeisha bwana.
Chukua
Mwanangu wewe na kipengele na maana kwamba vipi mimi mwenyewe unaona vitu vyangu sio vya ovyo. Umeona bana? Mimi kitu changu hicho tukani nikionyesha kitu kweli.
Baba. Natimba hapo, sikia mwanangu. Ile issue nilokupanga mwanangu ndio shatiki mwanangu, unyama wa kwenda. Baba mwanangu tunawachinja mwanangu mpaka atakubali, yani mpaka wanune. Wewe nisubiri hapo mwanangu. Okay fresh. Oa mwanangu. Kuna huyu mchizi wangu ambaye nipo naye. Sasa amenicheki hapo kwamba yuko hapo mtaani hapa ananiwait.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sikiliza nikwambie kwamba sisi wazee wa kudownload alafu vitu kama hivi ndio vya kwetu.
Sawa.
Shilingi ngapi mwanangu?
Wewe mwanangu milioni 14.
Sikiliza, chukua milioni 10.
Milioni 10 naua mzee. Hii gari mwenyewe unaona haina kipengele chochote.
Unyama.
Umeona? Na mwenye mzigo mwenyewe mwanangu kwa appearance yako kwa jinsi ulivyo mzee. Mzee watoto hiki kitu mzee.
Basi fresh, haina shida mwanangu. Pamoja mwanangu. Watu wenzetu pale mwanangu ni score mpaka pale mwanangu kila kitu fresh.
Au sio? Mshikaji yupo pale kwa hiyo.
Mshikaji yupo mwanangu.
Au sio? Kwa hiyo mzetu.
Haya, haina shida. Baridi.
Haina noma babu. Haina noma, haina noma, haina noma babu. Wewe jamaa ushampangilia.
Hapa hapa mwanangu, mambo huyo huyo hapo.
Yupo.
Niko unajua sisi watu wa mipango town. Vitu hivi hapa hivi. Unafeli wapi bro? Mwanangu.
Oya brother, inakuaje?
Yes.
Unyama eh?
Kama kawaida mwanangu.
Kwa mwanangu sikia, nimeshakwambia kitu kwa mimi nizoa paudo.
Ila ni
Wakasema ati sio wazao ku download.
Kwamba Fighter, ina maana leo ulikuwa na mpango mkubwa?
Baba njinga. Oh mwanangu kwenye
Sasa mbona kuniambia?
utarukia wale pamoja mwanangu.
nitakuliko hewani mwanangu.
Oya fresh brother.
Baridi mwanangu fresh.
Poa poa.
Poa. Oya babu. Oya baba. Wapi oya vipi unafeli wapi?
Oya inakuwaje ile sasa? Sasa wewe inakuwaje? Ngoma vipi ile unatoka nayo wapi?
Ngombe vipi wapi mambo mimi nataka chukua mwanangu, unajua sio watoto. Watoto wanataka mwanangu baby baby nguko kwenye dashboard.
Sasa mwanangu, achana na hiyo ngoma hiyo. Sasa kuna mpango nataka nikupigee sasa. Kaa kwanza hapo.
Oh, mpango gani bro?
Kwanza umetoka wapi na hiyo ndinga?
Baba, kama nilivyokuambia, unajua sisi wazee wa kudownload na watoto sisi wazee wa kuvimba kama ifuata mimi, yani unajua kutembea na miguu najishusha zangu.
Sasa ndugu yangu.
Umeona? Kwa vitu kama vile ule unyama, maana kuna kutoa demo mwanangu mguu kwenye dashboard. Baby si nini iko fresh. Hata siku naenda naona ndete pale kwa mzee Masharubu. Anajua kwa mjukuu wangu pale town alikuwa pana vitu Ndala njume mundu kinkomba chake. Yaani kinkomba chake maana mjukuu wake ndo namfaa. Niambie mwana.
Fight hapo ndo ninapokubali. Sasa mwanangu, bwana nina mchongo mpya. Sasa ili chongo baba.
Mchongo gani tena za mwenzangu?
Babu huwa kwa utoboi umekuja na ndinga bana na bonge la mchongo ndinga itoboi.
Babu, kwa hiyo maana unakuja na ndege sasa au?
Sio na ndege, sikiliza wa mchongo mwanangu. Bwana Blai wewe unampata?
Nampata.
Aha. Sasa Blai mimi kanipa mchongo. Kuna mshikaji mmoja hivi Duli, si unampata?
Kifupi fulani kama energy. Anakaa kati hapa namjua. Nimekwaje?
Duli bwana kaenda kumtukana Blai nyumbani kwake.
Na matusi.
Kamtolea machufu samani kidogo.
Maneno machafu.
Kamtolea nini matusi.
Wewe ulichelewa hata kutembea na kuongea najua.
Koma we mtoto, kamtukana. Umeona? Haiwezekani amtukane mtoto kama yule, nani mtu mzima kama yule.
Na
Haiwezekani. Sasa Blai alichosema kwamba yeye anataka kumuonesha kwamba yeye mwenyewe mtu mzima. Umeona bwana eh?
anataka tumfanyie. Yaani kwangu mimi nataka ushauri gani?
Hapo ndo penyewe. Blai anataka tumchukulie mkewe. Tumtongozee.
Shughuli imeisha, tukutane kama tumbo sina na mzoga. Anapokupa mzoga tumbo sitakutana ruka juu. Unajua hata sisi wawindaji kipindi kwa kikota tumbo sijui unajua hapo mbele kafanyati. Kwa lazima tufuatilie. Kwa hiyo mradi kaja kwangu mimi au kaja kwetu sisi, sisi ni wambea kudownload, wambea wa kisasa. Lazima wanune.
Uhakika. Sasa sikiliza. Blai napo kasema hivi, ina maana tukishampata mkewe kuna fungu.
Sema huu sasa ina maana tunaenda kutanganisha ndoa sasa.
Sasa sikiliza. Alicho mpango sasa ambao tunaenda nao pale.
Kama kawaida. Imeisha. Hiyo baba imeisha.
Lazima wanune.
Lazima wanune.
Wanune. Yaani mimi nakwambia hivyo.
Walisema na watanuna. Sasa shemeji yako ulinikuta hapa mama Baswati.
Lazima wanune. Yupo ndani.
Haina shida. Umekunywa chai? Sasa mwanangu subiri mimi nipige maji kutoka nilienda kufuatilia mazingira ndinga.
Tayari.
Sawa eh? Na kuna wanangu akina Toru mnyama wapo na anapenda kugaa. Sasa yule mwanangu gari ile mwanangu naye mrefu kudada kutanitafutia toroli.
Karibu.
Asante. Mke wako yupo?
Hapana, yupo ametoka.
Hayupo. Huu mguu ulikuwa kwake. Sawa. Muombe mke wako achana na mume wangu.
Dada, kwani kuna tatizo gani? Mbona umekuja umegonga geti kwa nguvu, kwa gazba tena afu unanipa habari kama hizi?
Sijui. Mimi sishaagi mapenzi. Mwambie mke wako kama mrizishi mke wako. Baba, fanya utaratibu. Nitakuja nifanyie kitu kibaya maisha yake yote. Utakuja kusahau.
Kani baba.
Kani? Kani?
Chuzi.
Bwana wewe. Sasa sijui ukatoroka. Kani?
Chuzi baba.
Baba.
Wapi tena huko?
Bwana we, nilikuwa huku chooni nakuja.
Hebu njoo.
Ya, alikuwa anakojoa.
Unajua bwana, maji ya Kisemvule mazuri.
Eh?
Kwa hiyo nakunywa kila muda, ndio maana tilipu napiga tilipu kama nimeharibu funguo vile.
Bwana kama kawaida.
Vipi bwana? Kama kawaida eh?
Unyama.
Niambie. Haya, vipi? Nikiwa na nyinyi najua mna jambo hapa. Hamji bure bure.
Au ndo
Vipi msuli huo?
Ndugu zangu kama kawaida.
Ndio.
Sisi tupo kama malaika. Malaika wa heri, mimi ndo nipo kushoto kuandika andika. Kuna vitu nimeviona kwa macho yangu. Nataka nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Ina maana kwanza uwezi kwamba kumfikisha mtu safari yake kama Mkuranga, labda kama Kipalang'anda unaisha wapi? Mkuranga hapa. Tatizo ni nini?
Hebu subiri kwanza. Unapoongea neno nyosha maelezo. Ieleweke. Unataka kulenga kitu gani? Usipinde pinde kwa sababu kama wanawake na wengi na Mwajuma sijui na nani.
Yaani unajua
Sasa zungumza vizuri, nani? Mke wangu au vidumu vyangu vya pembeni?
Baba wewe unapigwa.
Ngoja, acha.
Mkewe.
Hili jambo nitaka niliongee mwenyewe. Lakini kwa sababu kaongea mwenyewe, acha, haina noma, fresh. Unajua bwana Kani, mimi unajua naumiaga sana. Kuna sentence natamani kulia lakini sasa najikaza mwanaume, ina maana mimi jeshi. Sasa kuna muda tunafanya kazi za tofali, tunasomba mchanga, tunahangaika jua kali. Na unapohangaika tunaona. Kwani uhangaike kwa mkeo ambaye hana faida?
Sasa unapozunguka zunguka mimi ndio unanitibua. Nenda katika mstari unyoofu.
Baba unapigwa.
Wazungu wanasema round fair, peanut butter. Nenda katika mstari ulionyooka, nielezee kuna nini?
Mwanangu unapigwa. Mke unapigwa. Kwa macho yangu, yani jicho la kushoto nikaona kwamba huyu mke wa mchuzi na hapa anapigwa. Alipoenda sio gengeni, sio dukani, sio pale ameenda kufanya. Ina maana watu wanaweka.
Wewe unataka kusema kama anavyosema Wangindo, mke wangu ananyung'unywa.
Wananyung'unywa.
Inaniuma.
Sisi ni wambea wa kudownload. Ah, usilie mchuzi kani? Usilie hata mimi.
Kani?
Kani. Kani, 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 konda. Ai kani, hebu sikia. Anacho
Mimi namtolea posa yule mwanamke kata mali nyingi 700,000. Ametoa kisu kimoja leo akanyung'unywa na majirani.
Bwana we.
Mambo gani ya kufedheshana haya? Mimi nakaa nyumbani najijua kama na mwanamke, kumbe ananiletea michezo. Mimi nimeelewa. Kama nimeelewa na hili pia nitalifanyia kazi. Mimi najua nyinyi hamuna ule udakuda kuita kweli kweli. Sawa eh? Nitajua nafanya nini.
Haina shida ndugu zangu. Mimi naondoka. Sawa. Ila unapigwa.
Mimi ndo kuongea naye kwa sababu haiwezekani. Maisha gani?
Dada. Auntie. Vipi?
Haya, twende.
Vipi kwema eh?
Kwema ndio, sogea.
Kwema?
Asante. Pata. Yupo.
Tukao tupo wawili wote, malaika wawili, Ibilisi, ambao tunashuhudia tukio kwa macho yetu.
Basi.
Hivi kwani unakosa nini? Ina maana umtumizi, hujafundwa? Maana unajua kitandani mwanangu miuno. Unaingua.
Basi Faita, acha utamaliza utani.
Wanaona kama kangalo wanakunja hiyo.
Wewe mtu mzima. Acha.
Gani?
Sasa Faita, mimi nataka niongee kitu kimoja. Kwanza mwanamke mzuri, ukimwangalia tu hata kwa mbali, unaonekana kwamba umefundwa. Unaelewa mienendo ya kukaa na mmeo, unaelewa mienendo ya kukaa na raia, ina maana binadamu wanaokuzunguka. Iweje leo anakucheti? Malizia, mwambie, mimi sije nikaonekana mnafiki mbea.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Datu. Mwanamke pata mwembamba kama pepe fence. Ana miguu kasikia poro. Wewe unapigwa.
Ndio. Ash. Sasa ina maana kumbe wanajuana eh? Kumbe wanajuana. Yeah, mnajuana.
Yaani Datu anatoka na mume wangu.
Sasa ina maana sisi tunaongea ni wewe ndio mmeo.
Umepigwa.
Mimi anakuchiti tena, wewe usiniangalie mtoto, ona mtoto afanane hata babake. Babake anakuchiti ana. Kwanza iwezekani mimi niwe nachota maji napita kisimani, ina maana sio pale sehemu ya kuongelea kisimani. Ina maana ni dhambi kubwa sana.
Ibwana jamani, wanaume wana aibu hivyo.
Unaongeaje na kwa sababu anajua yule ni mke wa mtu, unakaa naye kisimani.
Au analea huyu mtoto ndo afanya chiti, mtoto huyu amfanyia dange.
Ongea vitu vingine vieleweki mimi.
Mwanamke ndio ulichokiongea.
Wewe umepigwa, umepigwa mume.
Tayari. Sasa sikiza tukwambie. Wala usilie, ngoja sisi tuondoke na mguu wetu na tunamalizia kitu kidogo, wewe anza kilio. Hataki kujazie watu.
Mama, usitulilie, tuondoke.
Faita tuondoke. Ina maana sasa wewe kama umeamua kuchitiwa, chitiwa.
Chitiwa.
Si tu kazi yetu kufikisha habari.
Ilo unapigwa. Mwanamke tumie kitanda, wewe miuno, miuno tu.
Acha wewe mtu mzima Faita, acha bwana usimalize.
Lakini hao wanalala kama kangaroo, wanakunja, yani wanakunja hivi. Dada yuko utapigwa, mama umepigwa.
Acha Faita.
Umepigwa nawe mtoto umechitiwa, mtakula kisambu mpaka meno ataoteka gogo. Tuondoke ndio mwenzangu.
Nitakuniambia kila kisabu ndo maana meno yanaota gogo. Hivi Faita, mimi nataka nikuulize kitu. Hivi wewe kwa mfano
Tena nimekuja hapa kwa kukuheshimu wewe shangazi. La sivyo ningemfanya nachojua mimi Datu. Nadhani unifahamu. Mwambie Datu Sitaki mazoea na mume wangu. Aachane na mume wangu.